Imetimu saa 6 kamili mchana na hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na serikali imetaja vipaumbele 7 vilivyopo kwenye bajeti ya Wizara ya Maji kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023. Watu wanne wa familia moja wamejeruhiwa na fisi wakati wakiwa shambani wilaya ya Nzega mkoani Tabora. Na Urusi imesema italazimika kuchukua hatua za kulipiza kisasi kutokana na hatua ya jirani yake Finland kujiunga na NATO. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Tabora. Watu wanne wa familia moja wamejeruhiwa na fisi katika maeneo mbalimbali ya miili yao huko kwenye kijiji cha Kilino, kata ya Isanzu, wilayani Nzega mkoani Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao amethibitisha tukio kutokea kwa hilo na kueleza kuwa watu hao, baba akiwa na mwanaye watatu shambani, walijeruhiwa na fisi ambaye awali aliyovamia watoto kabla ya kumvaa baba wakati akitoa msaada kwa watoto wake. Hata hivyo, familia hiyo imenusurika baada ya wananchi kujitokeza na kufanikiwa kumuua mnyama huyo. Dodoma. Wizara ya Maji imetaja vipaumbele 7 vilivyopo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2022-2023 ikiwemo ujenzi wa miradi mipya katika miji 28 nchini. Waziri wa Maji Juma Aweso ametaja vipaumbele hivyo bungeni wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji ya mwaka 2022-2023. Aweso ameliomba bunge kuidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 709.36, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 657.89 kwa ajili ya maendeleo, ambapo miongoni mwa vipaumbele ni kutekeleza miradi ya maji kwa kutumia vyanzo vya uhakika ikiwemo maziwa makuu na mito mikubwa. Waziri huyo ametaja vipaumbele vingine ni kukamilisha ujenzi, ukarabati na upanuzi wa miradi inayoendelea kutekelezwa na kuanza ujenzi wa mabwawa ya kimkakati ya Kidunda na Farkwa. Rukwa. Mkuu wa wilaya Kalambo Kalolius Misugwi amesema sekta ya kilimo imeajiri asilimia 65 ya Watanzania wote na imelihakikishia taifa upatikanaji wa chakula kwa asilimia 100 pamoja na malighafi za viwandani, lakini bado idadi hiyo ya Watanzania wanaojishughulisha na kilimo haipo katika uwiano sawa na idadi ya Watanzania wote. Misugwi ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa mradi wa OCP School Lab kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Ruvuma unaolenga kutoa elimu kwa wakulima juu ya afya ya udongo na kuratibiwa na serikali kwa kushirikiana na kampuni ya OCP Afrika iliyo kinara katika uzalishaji wa mbolea ulimwenguni. Akizungumza katika uzinduzi huo wa mradi wa awamu ya tatu mjini Songea, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya OCP Tanzania Dr. Mshindo Msolla amesema OCP Tanzania ikishirikiana na serikali imeandaa mchakato wa upimaji wa udongo kwa zaidi ya vijiji 100 ndani ya mkoa wa Ruvuma. Mradi huu wa upimaji na tathmini ya udongo kwa mwaka huu 2022 unaratibiwa kwa ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI. Dodoma. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mara nyingine imeandaa wiki ya kitaifa ya ubunifu inayoambatana na mashindano ya kitaifa ya sayansi ya teknolojia na ubunifu maarufu kama Makisatu kwa mwaka 2022. Waziri wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda amebainisha hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia jijini Dodoma. Amesema kuwa katika ngazi ya mikoa maadhimisho hayo yalianza Aprili 27 mwaka huu na yanatarajiwa kukamilika Mei 14, ambapo amesema lengo la wiki ya kitaifa ya ubunifu ni sehemu ya kuongeza hamasa ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii.
Maadhimisho ya wiki ya ubunifu yatafanyika kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei 2022 katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufunguliwa rasmi mnamo tarehe 16 Mei 2022 na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hafla ya kufunga itafanyika tarehe 19 Mei 2022 na itaambatana na kutoa tuzo mbalimbali kwa washindi wa MAKISATU, washiriki wa maonyesho na wadau mbalimbali. Mgeni rasmi katika hafla ya kufunga maonyesho haya siku ya kilele cha maonyesho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanga. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Alan Kijazi amewataka maofisa habari na mawasiliano serikalini kuhakikisha wanatoa elimu kwa umma kuhusu sensa ya makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti 23 mwaka huu. Akizungumza na maofisa habari, mawasiliano na uhusiano serikalini wanaofanya kikao chao cha 17 jijini Tanga, Dr. Kijazi amesema kuwa sensa hiyo inalenga kulipatia taifa hifadhi ya data ya makazi ambayo itawezesha Tanzania kuwa na mikakati sahihi ya makazi. Dr. Kijazi amesema kuwa sensa ya nyumba ni muhimu katika kuifanya serikali kuelewa mchango wa serikali katika maendeleo ya makazi, kuelewa ukubwa wa msongamano wa nyumba na itawezesha kufanya tathmini ya kina ya hali ya umiliki na usawa wa kijinsia katika umiliki wa nyumba. Kigoma. Jitihada za serikali katika kuboresha miundombinu mbalimbali mkoani Kigoma zinalenga katika kuondoa changamoto ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa njia ya barabara na meli ili kuwezesha uwekezaji na biashara baina ya mkoa huo na nchi za maziwa makuu. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa amebainisha hayo wakati akifungua kongamano la uwekezaji na biashara la nchi zinazozunguka Ziwa Tanganyika na ukanda wa maziwa makuu, ambapo amesema kuwa serikali imewekeza fedha nyingi ili kuunga barabara za mkoa wa Kigoma na mikoa mingine kwa kiwango cha lami. Aidha, ameongeza kuwa usafiri wa meli katika Ziwa Tanganyika, umeme wa kiwango cha gridi ya taifa pamoja na upanuzi wa uwanja wa ndege ni moja ya vipaumbele vya serikali katika kuufungua mkoa wa Kigoma ili kuvutia biashara na uwekezaji. Mwanza. Jitihada za serikali ya awamu ya sita za kuwafikishia huduma ya maji safi na salama kwa wakazi waishio maeneo ya milima ya jiji la Mwanza zinaendelea kuzaa matunda baada ya serikali kutoa shilingi milioni 365 za ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 150,000 katika kata ya Kiseke. Tenki hilo linalolengwa katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela, ujenzi wake umefikia 80% na linatarajiwa kuhudumia zaidi ya wakazi 3,500 wa mtaa wa Rada kata ya Kiseke waliokuwa wakilazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 2 kusaka huduma ya maji. Mkuu wa wilaya Ilemela Hassan Masala amewaondoa hofu wananchi huku akiwahakikishia kuwa ifikapo mwishoni mwa mwezi Mei wataanza kupata huduma ya maji safi na salama.
Lakini kulikuwa na uhaba mkubwa wa maji. Kwa hiyo kupitia serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikatoa fedha shilingi milioni 365 na ujenzi wa tenki ambao utakwenda kusambaza maji.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Moscow. Urusi imesema italazimika kuchukua hatua za kulipiza kisasi kutokana na hatua ya jirani yake Finland kujiunga na NATO. Taarifa ya mambo ya Wizara ya Nje ya Urusi inasema hatua ya Finland kujiunga na NATO itaharibu uhusiano wa nchi hizo mbili pamoja na usalama na udhibiti kaskazini mwa Ulaya. Finland itatangaza rasmi uamuzi wake siku ya Jumapili baada ya kuzingatiwa na bunge na viongozi wengine wa kisiasa. Pretoria. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameyataka mashirika ya kimataifa na mashirika ya wafadhili kununua chanjo za Uviko 19 kutoka kwa wazalishaji wa Kiafrika. Taarifa hiyo inakuja wakati mtengenezaji wa chanjo nchini Afrika Kusini ametoa angalizo la kusimamisha uzalishaji wa chanjo kwa kukosa watu wanaoagiza. Aspen Pharmacare ambaye ni mzalishaji wa chanjo hiyo amesema kwamba anaweza kulazimika kusitisha uzalishaji katika kiwanda chake cha Afrika Kusini baada ya kukumbwa na uhitaji mdogo wakati bado nchi hiyo inakabiliwa na wimbi jipya la virusi vya korona.
Geneva. Shirika la Umoja wa Mataifa lenye kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya watu milioni 6 hadi sasa wamekimbia Ukraine tangu Urusi ianze uvamizi wake dhidi ya taifa hilo. Shirika hilo lenye maskani yake mjini Geneva, Uswizi, limesema idadi ya watu wanaorejea nchini humo kwa kipindi kifupi au moja kwa moja ni ndogo ikilinganishwa na idadi ya watu wanaovuka mipaka. Msemaji wa shirika hilo Matthew Saltmarsh amesema jumla ya watu milioni 2.4 ambao wamelikimbia taifa hilo wameingia katika mataifa yanayolizunguka taifa hilo ambayo yanachukua idadi kubwa ya wakimbizi. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo saa 12 jioni. Jina langu ni Khadija Mzee. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.